Kugawanya mlima ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Alitaka kutumia huyu Soprano ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando na Wakikuyu kando, ndio atutawale. Tunaweza kubali? Nguvu yetu watu ya mlima ni kukaa tukiwa kitu kimoja, ni kukaa tukiwa kitu kimoja, kwa sababu akitugawanya kura yetu haitakuwa na maana. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi, my brothers and sisters kutoka Meru na wale wa Embu na Mbeere na pale Kikuyuni, tushikane kama simiti. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ? Niguo tutakubali Kasongo kutugawanya? Hiyo ndio njama yake ati Mount Kenya East and West. Nikamwambia hatuwezi kubali hiyo ujinga. Na wewe Soprano, hapana tumiwa kuja kugawanya watu ya Mlima Kenya. Tangu zamani ndio nyungu yetu ive ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Wagikuyu, Waembu na hatuwezi kubali mtu atugawanye. Tukigawanywa tutawindwa kama swara. Kwa hivyo tuketi pamoja. Na huyu Kasongo tufukuze, ni adui yetu ya watu ya mlima, ni adui ya watu wa Meru. Na hao wabunge wanamfuata, lazima pia tusaidiane, tuwaondoe. Tutafute viongozi ambaye watafikiria mambo ya mtu ya kawaida, ambaye hawezi uza jamii yetu. Nitaiguithania? Nitaiguithania? Kasongo asende asiende? Kasongo ni kufinish? Kasongo ni kufinish? Kasongo ni kufinish? Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumaru Kasongo? Kwa hivyo wewe Kasongo ujue sisi tuko hapa town. Unajua yeye amenunua hoteli hapa ya ile Muhindi MP hapa. Si amenunua? Barabara ile peke yake inaendelea Meru ni barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli. Si ndio? Yeye anatubeba ufala. Ati yeye ananunua hoteli. Na wewe Kasongo nikuambie, mimi nikiwa kiongozi wa mlima nitatangaza hiyo hoteli yako ukimaliza. Hakuna mtu atalala huko ama kukunywa chai. Nitangaze, nitangaze. Huyu Kasongo ataenda hasara. Mimi nakwambia Kasongo, vile wewe umetesa wa Meru ukafuta Japhet Koome, ulikuwa unapanga kufukuza Martha Koome, nikakuambia ujaribu. Umeumiza Muthaura na kijana yake, umeumiza watoto wa Meru. Ati unataka kujenga hoteli hapa, ati tukuje tulale hapa tukupatie pesa? Kwani unafikiria sisi ni wajinga? Eh? Mimi nataka nitangaze nikiwa Meru, hiyo hoteli ya Kasongo ikiisha, atoe watu Sugoi wakuje walale hapo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hata chai, hata mandazi, tuko na mahoteli hapa ya Meru. Tunayo hatuna? Sasa wewe Kasongo, kuliko utujengee barabara ya kupeleka kahawa kwa factory, ya kupeleka majani chai kwa factoria, ya kupeleka maziwa kwa dairy, wewe unajenga barabara ya hoteli yako na unafikiria Wameru ni wajinga, ati tutakuja kukaa kwa hiyo hoteli yako. Kasongo anyolewe asinyolewe? Atupe pesa yake, si ndio? Si ndio? Na mimi niambie Wameru, wewe vijana mkipatiwa pesa kutupa mawe mchukue, alafu msime simu. Hii pesa haina receipt na haina deni, si ndio? Tumekubaliana? Tumekubaliana vijana? Tafadhali watoto wangu, itakuwa ni makosa upewe 500 na Soprano kupitia senator, upige mama yako mawe, upige ndugu yako mawe, upige dada yako mawe. Ni ujinga, si ujinga? Lakini kwa sababu hamuna kazi na mnahitaji pesa, hii pesa ya Kasongo ni ile ameiba. Wacha hii pesa tukule tu, hata tumbo ikitaka kugurume igurume. Ndeguo. Lakini ukipewa pesa usime si. Hii pesa haina receipt, haina deni, hakuna mtu anaweza kukuamkia. Ile kitu tumekataa ni maharagwe. Hii maharagwe ya Kasongo mchungane naye. Nilikuwa Laikipia. Nilikuwa Laikipia. Wamama wanasema ya kwamba wazee wakikula hii maharagwe, transformer imeanza kukata moto. Eh? Nyinyi wazee mchunge. Msikule maharagwe hii ya Kasongo. Transformer italeta shida. Tumekubaliana? Tumekataa maharagwe. Tumekataa maharagwe. Kwa hivyo watu wa Meru, asante. Kesho tuko, leo tuko hapa, baadaye.